BMG pamoja daima.
Hata ile tabia ya kwenda kwenye migodi kuomba rushwa tumewaambia ni marufuku. Wewe wanaume wazima wanakesha kule, wanachimba, wanahangaika, wanatafuta mawe kwa jasho jingi, wameacha watoto wao na wake zao nyumbani. Hata ugali wanaokula ni wadona na maharage na dagaa. Wewe umetoka mjini na gari ya serikali, umetoka mjini nguo yako inang'aa haina hata vumbi. Wewe umetoka mjini umekunywa chai vizuri, umetoka mjini umekula na supu. Nyumbani kwako watoto wana uhakika wanasoma vizuri. Unakwendaje kumuomba hera maskini huyu anayechimba kule kwenye mashimo? Hata Mungu hawezi kufurahi, ni laana tunaitafuta. Na mimi nataka niwaambieni, kwa serikali hii ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Dr. Magufuli, watu wa namna hiyo watafute kazi nyingine. Sisi tuna wajibu wa kuwalea nyie ili nyie mkue, mtoke kwenye uchimbaji mdogo mwende kwenye uchimbaji wa kati, mtoke kwenye uchimbaji wa kati mwende kwenye uchimbaji mkubwa. Tunatamani kuona wenye migodi mikubwa nchi hii ni Watanzania wenyewe, mmeshika uchumi. Ngojeni niwaambie, kabla ya hapo sheria ya madini ilikuwa haimpi nafasi Mtanzania kumiliki uchumi wa madini. Tumepata rais amebadilisha sheria hii kupitia bunge. Kina Mpakate hawa, kina Chikambo hawa, kina Ramo hawa wamebadilisha sheria. Sheria ya sasa hivi inakufanya wewe Mtanzania umiliki madini. Leo nimekwenda kutembelea migodi, nimeambiwa yako madini yanachimbwa huku yakitolewa, bei unayouziwa ni ndogo mno. Wale wakienda kuuza kwao ni zaidi ya mara 15 ya bei waliokununulia. Haiwezekani.
Wachimbaji wana nia ya kufanya kazi sana, lakini vitendea kazi hatuna. Au nani ile ikichoka mpaka uende ukachonge kwa kupiga nyundo ile sururu ile. Sasa inakuwa inachelewesha kazi, watu wanakata tamaa. Lakini madini hapa mheshimiwa yapo, nahitaji nguvu na kina mama na hapa changamoto kwamba yani wasikate tamaa, inataka kuvumilia.
BMG pamoja daima.